Tushakuta mzigo
Sasa kazi inaanza.
na tumehakikishiwa kwamba ya ni hivi kabisa. Na leo mbele ya msimamizi wa uchaguzi tumefanya tena uhakiki wa mwisho, tumeambiwa tuko sawa kabisa, kwa sababu majukumu ya msimamizi wa uchaguzi sio kutuvizia. Jukumu lake yeye ni kuangalia fomu, kuona kama kuna shida, ili mradi tuko ndani ya muda, aseme nenda karekebishe. Sasa hivi ni saa 6:20. Kwa kama alikuwa anaona kuna shida, atakuwa aseme Halima hapa umekosea, ama Susan Halima hapa umekosea, nenda karekebishe kabla saa 10 umefika hapa. Kwa hiyo tumeambiwa kila kitu kiko sawa. Tumepewa kopi yetu hii hapa. Hii hapa nakala ya yale malipo 50,000 tumetoa na original anayo. Hii hapa ni kile kiapo cha kuheshimu kutekeleza maadili ya uchaguzi. Hichi kinaandikwa mbele ya msimamizi wa uchaguzi. Kwa hiyo tumekuja na form tupu kabisa, tumejaza mbele yake na yeye amethibitisha hivyo, na tumepiga picha kuthibitisha hivyo. Hapa amesha saini kwa upande wake kuonyesha kwamba kila kitu kiko perfect, na tumeteuliwa. Kwa hiyo tumepeana mikono ya kupongezana kwamba tumefanyaje, tumeteuliwa. Kwa sisi na
Na kuthibitisha tumeteuliwa, tumepewa fomu za gharama za uchaguzi.
form za gharama za uchaguzi, yes.
Ningependa kufahamu, wewe ni mkongwe kwenye hii siasa hususan jimbo la Kawe.
Yeah. Yeah.
Utaratibu wa tume kwa kipindi hiki umeuonaje? Kulikuwa na ugumu kiasi gani lakini na urahisi kiasi gani?
Hakuna urahisi kwa sababu tunapozungumza sasa hivi kuna watu ambao wamenyang'anywa fomu kihuni, kuna watu polisi, umesikia masuala ya Morogoro, Mtama imetokea jana, mgombea wetu anaenda kuhakiki kwa msimamizi wa uchaguzi kwa nia njema kabisa. TAKUKURU anakuja wanamkamata, wanamnyang'anya fomu, Tunduma. Kwa kuna uhuni mwingi unaoendelea. Kwa sisi tunaamini kwamba tume kwa kile ambacho alikifanya kwa jimbo la Kibamba na majimbo mengine itawataka ama polisi, kama mimi kuna makosa yote ambayo nimefanya kisheria, waache nirudishe fomu zangu kwa sababu leo ndo deadline, alafu taratibu zingine za kisheria zitaendelea. Kwa ninaamini swala la Tunduma litaangaliwa kwa upande wake, swala la Morogoro litaangaliwa kwa utaratibu wake vizuri, swala la Mtama litaangaliwa kwa utaratibu wake vizuri. Hivi ndivyo viashiria vinavyotuonyesha kwamba kweli tunaenda kwenye uchaguzi tukiwa tunamaanisha yale tunayoyasema, ama tunaenda kwenye uchaguzi kihuni. Watu wache sisi wanasiasa tufanye siasa zetu, aliyeshinda ashinde na aongoze watu wake kwa raha. Kwa tukafanya uchaguzi kwa sababu amani ya nchi hii iko mikononi mwetu sisi wanasiasa. Sasa sisi wanasiasa tusichezee hii nchi nzuri ambayo tumezoea kuishi kwa amani, kwa upendo na kwa utulivu. Kwa mimi nishukuru huu mchakato, tunasubiri tuangalie majina yakishabandikwa kama kutakuwa kuna mapingamizi ili tuweze kuyajibu hayo mapingamizi. Lakini as far as hizi form are concerned, hizi form zetu mbili tuko kamili kabisa. Kama vipingamizi vitakuwepo ni vipingamizi tu kwa ajili ya kupotezeana muda, lakini yeah.
Wewe unatetea jimbo, lakini macho ya Watanzania ama watu wanaangalia Halima Mdee, lakini wanaangalia Askofu Gwajima. Wewe uchaguzi huu unauangalia katika taswira gani?
Mimi sijadiliki wagombea na wala sijadili mtu. Tutakutana field, kila mtu atajipima kwa mziki wake huko field. Sijadiliki watu. Sasa mimi naogopaga Mungu tu, binadamu hao tunakabiliana tu kiroho safi.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.